Akaunti.
Ya, ni kweli.
Hii mbona huku nifungulia sasa?
Ah, unajua tena mimi kwako mambo mengi, mara huku mara huku, lakini umeniambia kama hivyo basi nitakufungulia bwana.
Ah, kwenye mambo ya umuhimu wewe unajisahau. Unajisahau vipi na watu watoto wao wamewafungulia akaunti kwa ajili ya maisha ya baadaye? Wewe unajisahau vipi?
Ah, usijali anko, basi nadhani next week nitakufungulia.
Next week?
Eh.
Ah, mbali bwana. Kesho mimi nifungulie.
Okay, basi kesho nikiwa kazini nitajichepusha pale, nitaenda kufungulia mjomba wangu. Kwani wewe unapendelea akaunti gani mjomba?
Nataka akaunti ya watu wengi kama vile unavyoingiaga wewe, watu wengi wengi.
Ndiyo, akaunti ipi?
Instagram.
Nini?
Insta.
Endapo umebanwa na uhalisho afu upo katika nyumba za kupanga, unashtuka kwamba oh bwana, mishindo ikianza au mabomu ya Mbagala bwana, inabidi tu nitafute njia mbadala. Hamna jinsi, inabidi tu nitafute njia mbadala. Ndio ndo maana yake. Yaani hicho ndio kinachotakiwa kufanya sasa, hamna jinsi. Maana kuna mama nje wamekaa pale wanataka nisikilizie tu ndani huyu bwana anakulaga nini. Kwa hiyo inabidi bwana niangalie usalama. Mambo mengine yaendelee.
Katika mchezo tausi mganga nani?
Ka,
Kalumanzila, lala salama, mama mzazi, zizi la ng'ombe, mbele ya nyumba, bali na wewe, wembe wa kucha, chakula kitamu, Mungu mkubwa, wala samaki, kingi majuto, tonyo la maji, jitu la kale, lenye midevu, vumbwa dhahabu, vumbwa zemi.
la, ma, zi, me, ba, we, ja, mo, wa, i, to, ji, le, fu, bu. Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amana hospitali,
BWAKILA, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
zazaliwa Diamond,
We, nitakupiga makofi.
Koko Filomide.
Mkude,
Sema nakusikia.
uko wapi?
Nipo home hapa karibia na kidispensari hichi.
Sasa huko unafanya nini?
Ah, si jamaa yule my friend, rafiki yangu kwenye mabest kaniachia dispensari mara moja.
Sasa amekuachia wewe, unafanyaje sasa?
Kaniachia nilinde, wakija wagonjwa nimwelekeze nimhudumie mimi.
Sasa utamtibu mgonjwa gani na akili zako hizo?
Jo. Mpaka muda huu nimeshatibu wagonjwa watatu.
Wagonjwa watatu.
Ah.
Haya, mgonjwa wa kwanza umemtibu kitu gani?
Alikuwa anaumwa kichwa, nimempa Edex.
Ehe, na mgonjwa wa pili
Mgonjwa wa pili naye alikuwa na malaria nafikiri.
ukampa dawa gani?
Mseto nimempa mara moja naye anywa.
Uko vizuri. Na watatu?
Ah, mgonjwa wa tatu mkorofi sana.
Kwa nini?
Si unajua tena wanawake, kaja humu mara kavua nguo kabaki unyama kabisa, kapanda juu ya meza.
Ehe. Ha?
Uliza wewe vipi?
Ha.
Anaambia oh, na miaka 5 mimi sijaona mwanaume.
Miaka 5 hajaona mwanaume.
Eh.
Kwa umempa dawa gani?
Nimempa dawa ya macho.
93.7 EF.
Mjomba Stani,
Anko BWAKILA,
kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa.
Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani mjomba?
Ah, mimi sijamaanisha hivyo BWAKILA.
Wewe.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Halo, Stani,
We vipi, mbona simu usiku usiku?
nisikilize basi. Nimefika pale njia panda, nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia.
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Ya mama!
We nini?
Kimvuli changu.